So of course, to my amazing people, my name is Edgar Odhiambo, freelance journalist from Nairobi, Kenya. Today I'm at that is Kibra na nimekuja tu kutembelea jamaa mmoja ambaye kwa kweli nataka nipige naye story. That is one of the people so far running at a CBO, that is Nane Experience, one of the CBOs currently located here in Kibra. So nitakuwa napiga naye stories, one of the people pia so far amekuwa kwenye industry na labda watu wamekuwa wakiniuliza sana, labda have you reached out to him, labda pia tunaona kwa usanii kwamba kunaye mambo yanaendelea, labda tu from his side as one of the people pia amekuwa akipromote sana, that is mambo na ngoma, entertainment industry. Today niko naye hapa maeneo za Kibra na nimekuja tu kutembea kupata kupiga naye story. So guys, wacha tusikize kutoka kwake apate kujieleza na apate pia kujua mengi sana kutoka kwake. So guys, with me here is that is Shadrack mwenyewe, labda Shadi mwenyewe, one of the people so far. Labda kwa wale watu wakujui personally, from my personal level naweza kuwa kwamba nakujua vizuri. Labda kwa wale watu ambao wakujui, tuelezee unaitwa nani and labda unafanya nini so far.
Okay, so I go by the name Shadi ama ukipenda Shadrack Otieno. Hiyo ndio jina ziko kwa ID. Yeah, and I'm a community leader, community worker, community volunteer, and I'm a product of art. And when I talk about art, I talk about music. So mimi ni muziki imenibuild to this level. Yeah, so and pia hopefully tunajaribu tuone vile tunaweza build wasa wengine. Yeah, so currently na work na Nane Experience. Nane kama kawaida mnajua nane ni hiyo slang ya Kibich. Hiyo nini ya ukitaka kuja Kibich huku juu unapanda gari namba 8. So tuli come up na hiyo jina ya nane nane to mean Kibera. Then experience, the experience part of it now ilikuwa ni ile tunataka wase from different, different parts of the world wakuje ku experience the kind of life you are living in Kibera, which is, yeah. So that's how Nane Experience came. Yeah, so under Nane Experience tuko na we have activities. Mostly we are supporting kids in terms of shule. When kids are going to school, we are supporting them in terms of books and all that. We also have kids that are in our full scholarship program. That's another thing. Alafu pia tuko na hub, a community hub where kids can just come in, do some reading, do some drawing and all that, yeah. So it's a creative space for watoi. Yeah, unaweza kuja uchore. We have chess classes and very soon tunaanza classes za IT where we are going to train our kids to the coding. Apart from that, tuko na dance. So dance to us ina act kama therapy. The kids from Kibera and different parts of slums, different slums in Kenya ama worldwide, unapata these kids are going through a lot. They are seeing their parents fighting. Some of them are not eating at home. Some of them are being mishandled and all that. So what we do with the dance actually ni it acts as a therapy. Pia kuja hapo wajiwachilie, then pia tunajaribu sana kuwajulia hali. Yeah, so when we are supporting any kid, we normally prioritize the kids that are in our program. Wakuje au ndio watonga tumeweka mstari ya mbele. Kama hawana fee, hawana school uniform, hawana books, then we really come through for them. Yeah, so that is just some of the things we do. So we are a registered community-based organization that is based and located in Kibra, in a village known as Katwekera. Yeah, so that's us. Yeah, and yeah, so far so good.
So Shadrack, what is the biggest challenge more so you faces during exactly doing exactly what you do in the community, like dealing with the kids? What is the biggest challenge currently you are facing so far?
You know, number one, coming from Kibra itself is a challenge. No one wants to grow up here and actually live the best of their lives. We are all here juu ya situation, yeah? Hakuna mtu anataka ati sasa hii ndio environment, hata huwezi taka kulea mtoto wako hapa. It's not the best environment. Mostly kwa girl child and also boy child. Unapata hapa tuko na cases of high pregnancies and all that. So some of the challenges unapata ni things are happening that parents wenyewe hawako hata able to speak to their children. You understand? So unapata most of the time unapata sasa kama sisi tunafanya hizi scholarship, unapata tuko able kulipia mtu hii chuo, but unapata pia tunataka tuweke pia mtu hii akuwe mzazi pia akuwe responsible. So unapata unaachia mzazi tu maybe kubuy rim paper, unapata mtoto amefukuzwa shule juu ya rim paper, mtoto hajasoma hata 3 weeks na school fees ulishalipa.
So again, cooperation between us and the parents haijakuwa rahisi, though we are really trying kuona kuweke parents kuwe part of us, because unajua we don't have to have a child with us here and the parent is not aware ama the parent is not contributing. So in as much as we are working with these kids, but again we try as much as possible to make sure that their parents are aware and their parents are also contributing, yeah. So for us naweza sema tu challenge ni hiyo. Alafu the community itself, we are getting sort of support from the community, but bado haijafika to that level, yeah, because I believe hawa watoi, mtoi ni wako time uko naye kwa nyumba, akiwa hapa nje ni mtoto wa community. Kitambo nakumbuka tukiwa watoi tulikuwa unakutana na buda tu hata kwa kona, buda si wako, like una tense. Sasa hivi unapata bana watoto wa primary school wanasoma kwa corridor na boyfriend na magirlfriend. Mtoi wa high school manzee, unapata mtoi anavuta bangi and everyone ana assume manzee, hii si mtoi wangu, so I really don't care. So I think that the moment the community will feel attached, I feel like tumekuwa so much detached na hawa watoi. The moment the community itakuwa attached na hawa watoi na waanze kuona mtoto mwingine kama mtoto wake, itakuwa fiti, na hiyo ndio tuta stop a lot of cases, like unapata kama drug abuse, crime, tuko na early pregnancies and all that. Kuna story ya mental health ya watoi. Tuko na so much things to do about their mental health and their well-being. So it's something that I think again ni one of the challenges ya nini, because hatuwezi fanya hizi vitu zote. Huwezi ongelesha mtoto mwenye asikii mzazi ama mtoto mwenye mzazi amuongeleshi. Mtoto anakuuliza kama mamangu aniambiange, "Who are you?" So I think again hiyo ni hiyo tu contribution ya community towards these kids' lives. I think if we get that, then yeah, tutaelekea mahali.
So that is Shadrack, eh? Back then, kidogo, you were one of the people so far who was vocal sana when it comes to entertainment, when it comes to exactly organizing events, and most of the people really believed in exactly such kind of events because it was more of nurturing exactly the talent. But apparently for now, you are more into kids and exactly, you know, you are... Let me talk about you are more into kids awareness and also, you know, engaging with kids. Most of the artists within Kibera, what do you have to say about exactly the kind of scenario that currently it is around Kibera? As one of the people so far, back then you used to promote this genre to an extent that it was like most of the artists really believed in exactly what you were doing.
So number one, in art, by the I'm still so much into art and life yangu 90% ni art. Yeah. The thing ni mi venye tu nilianza kwa introduction, mimi mi life yangu ni art imeniweka hapa. I still do art, I still do events, I still do all these things. The only challenge tu ni I'm not doing events for non experience, but I'm doing events for different people. I've done events for different organizations. I don't want to mention them. But the thing ni our artists wako na ile entitlement. Yeah, msee ako so much entitled. You feel like it's my right to perform, it's my right kupewa show, it's my right kulipwa. While the most important thing, bro, ni hawa wasanii, mi naweza sema kwanza art yetu, art industry yetu imekuwa so stagnant. Hakuna growth, hakuna growth kabisa. We have some of the best artists, but wako kwa comfort zone. Hakuna msee anataka kujituma beyond. Someone is using a lot of money creating a video, creating an audio, but anasahau the marketing part of it. Music, the music journey starts after umeshoot video. Understand? Na unapata kuna msee amerekodi ngoma na simu na hiyo ngoma yake imeenda. Wewe umeenda for the best production na hiyo ngoma yako una watch peke yako na demu yako kwa hao. So we still have a lot of things to do in terms of art. Alafu our artists, it's a high time wakubali kuevolve. Our artists wanafaa saizi kumodernize their craft and nini work. For instance, I have a friend of mine ametoa ngoma Daily Obelia. Obelia is doing a really amazing job, ana spend do mingi kwa ngoma. But to me I still think there is a lot anafaa jipatie that room ya kuimprove. In terms of vocals is good, in terms of writing is good.
But for me, I still think that ajakaa chini, aja study art. Anafaa kae chini ajue watu saizi wanataka nini. What are people in need of in terms of music? Understand? And this is not just to him. Hata Mbalamwezi, a very good friend of mine, anajituma, anajituma. The only artist ako na bodyguard, the only artist, hata ukiangalia venye anavaa, venye anapia kwa stage, venye yeah, the package iko hapo. But what is the need of having that big package, but when it comes to now you want to give us what to listen, then unapata kidogo haziendani. Let your package, let venye unakaa iendelee na venye unatoa mziki. Now Mbala ni mpoa, same to Obelia and all these different kind of artists wako fiti. Barbara, very good. But how do we modernize our craft? Unaget? People are tired kusikia zile ngoma za hata Diamond. Ukisikia ngoma nafanya sasa hizi si Mbagala. Alikiba hayuko kwa time ya Nyakshi Mrembo. You understand? Vitu zina ziki change. Mi nimesikia ngoma Obelia hii mpya nikasema, "What? The song is good, the lyrics are good. What if a modernize hii ngoma, aanze kujimodernize, aingie kwa kuna hizi benga." You understand? Kuna hizi ngoma zenye kina Okello Max wanadu. Eh? Hizi ni ngoma zenye manze, hiyo ni ngoma kila msanii anataka kusikia hizo ngoma. Why don't we think? Ndio maana unapata inafika mahali kuna time tulikuwa tumezoea gengeton, wasa hataki ku evolve. Understand? Mi naweza taka walai nimesikia sound ya Obelia nikafikiria hii kitu angeweza piga kitu kama urban benga. Aimodernize tu kidogo, apige hizi vitu akina Okello Max wanadu, manze huyu msee anaweza rudisha do yake haraka, anaweza sell. Yeah, whatever he's doing is very good, but atune tu hivi kidogo, man, then unapata art yetu ita grow. Alafu a lot of artists wetu saizi tumefocus kwa kiki. Manze, mimi nakwambia ukweli, mimi unipashe social media ufanye nini, manze, haitakupea show. You are not doing music because of me. Now, you understand? Kuna so much avenues zenye naweza make msanii upate revenue. A lot of event organizers in town. Tumekuwa na events ngapi December? Ask yourself as an artist, umepiga show ngapi December? Umefanya show ngapi out of Kibera? Una get juu wao wanaongea alafu nasikia hata Shadi hata event zake ni za Kibera peke yake. Ni sawa, wewe nataka uniambie how many events umepiga out of Kibra? How many events umepiga ndani ya Kibra? You didn't start doing music for me to give you that platform. Mimi I do events for people. Na hapo ndio waso mistake. Mimi nafanya event, naambia naje Shadi, nataka msanii anaweza fanya kitu fulani. Bro, sitaitishwa Jabidii. Sitaitishwa Jabidii nilete Red Prophet. Lazima tu understand pia, eh? You must live up to expectation ya client pia. It's not about me calling you kwa show na kupatia show uende, but you really need to think, mimi kama msanii niko na target gani kwa life yangu ya art? Sawa. If your leader is today, art yako inaisha. Hawa wase wengi wanapata mashows, si mimi napewa session. Hata mimi kuna show napatana na msee. Mtu kama Barbara na namkuta show na shangaa, hey, napo umefikaje? Mbala nampatanga events. Unaona? Sasa shida ni when you see these people kwa stage you feel ni Shadi amewapatia show. So we really need to work as artists. Let's pull up our socks. Industry ya Kibera, if you go back to 2016 when we were doing music, ama tulikuwa na competition mingi, tulikuwa Shadi ametoa ngoma, Footworks ametoa, akina Iboy wametoa ngoma, Verusi huko laini amechachisha, kulikuwa na wase wengi sana wa laini huko, Mashi huko amechachisha, mziki imeenda. Unaona? Saa hii Pamoja FM iko pale imelala. Hakuna msanii anataka kwenda kwamba interview, anataka aitwe. Bana, msee ako pale hata pengine hata juangi kuna msanii Kibera. You understand? So lazima tujitume. Lazima tujitume. Manze, industry yetu ya mtaa imerudi down sana and I don't wanna blame anyone. Hii mwaka as an artist kaa chini, re-strategize. Usinitolee ngoma ulinitolea last year, same sound, same what, manze. Wase wana hata ukisikia ngoma yake na Sauti Sol ama akina Bensoul, wase wame evolve.
People are no longer doing the same thing. Watu saizi hawalii kwa ngoma. Bahati alikuwa analia mkamuita nini, mtoto wa mama. Saizi Bahati halii kwa ngoma. So take time. Wacha kukuwa na haraka ya kurelease ngoma ama haraka ya kuandika ngoma. Saa zingine chukua tu time, tembea social media, jaribu kuona YouTube, jaribu kuona wase wanatoa nini. Ndio Mario, mtu kama Mario atoke TZ akuja kufanya ngoma hapa Kenya na wase wa Arbantone. Si ati ni fala, because anajua most of his fans wenye wana consume ngoma za Tanzania wengi ni wa Kenya. Alinotice, mazee jo Kenya saa hizi wase wanapenda hii type of music. Akasema basi acha nikuje nifanye hii. Yaani alikuwa anafanya nini? Saizi amefanya nini? Jabidii amejaribu kumaster the art, ashajua mazee mafano wangu wanataka kitu kaa hii. So akakuja na sound yake, and which is the best thing. Hakuna msanii amekuwa creative hii design, una kama hapo na sound yako, people wanai welcome, alafu inakuwa fiti. So wasanii jo, Brady Makena, Brady ameshika mbaya huko. Sasa ati Brady ni mdeadly ama ati ni mdeadly kuliko Mbalamwezi ama ni mdeadly kuliko Obelia ama hawa wasanii wengine wote. Kenye boy amedu, amefanya research na akajua mimi target audience yangu ni hawa, say this is what they want. Anajua akiimba ngoma ya harusi, harusi zote za the Nubian community atakula. Yeah. So lazima ujue target audience yako.
So Shadrack, eh? Apparently tunajua kwamba Obelia will be releasing an album that is exact will be releasing a song, eh? Is one of the song mostly awaited one, eh? Tarehe 18th of that is this January. What is your expectation so far with the industry as one of the people so far who have been mastering exactly the art of Obelia? Wewe unafikiria nini so far with this kind of the release?
If he releases a song, mimi ninge expect, what na expect afanye kitu yenye ina reach, inamsaidia kupata a different audience. We are not here trying to place the same same audience. This same same audience haita kunini. I hope whatever is going to release manze inaenda kunini, inaenda kutusaidia. Hata niseme kutusaidia because I'm also part of craft ya Obelia actually. I feel like tufanye kitu yenyewe inaenda kutusaidia kupata fan base tofauti. Kenye inaenda kutusaidia kuingiza do. Mziki usispend 100,000 then uingize hata 100 shillings. So hiyo ndio prayer yangu. I hope Kenya medu manze, mimi kijana ako na ni kijana anaweza fanya vitu deadly sana. So ni up to yeye a decide, ama I hope by now asha realize iwe hii ngoma ya this time ilinifikisha hapa, this way inafaa inifikishe hapa. Every song you do, ukitaka kugauge kwanza unaangalia hata na streaming zako, YouTube subscribers. Hii ngoma kabla ni post nilikuwa na 10 subscribers, after nimepost imenipea 20 subscribers. Now ngoma nataka next inafaa ifanye aje? That's how you evolve as an artist. Understand? Yeah, alafu tuache kurelease ngoma vikienyeji. Tuweke listening party, wase kwanza wakamu wachambue, wakwambie bro, hii ngoma kabla release change kitu fulani.
Yeah, apparently tarehe that is on 4th, eh? On 4th, that is a chef released an album. There was an EP that he released in Ajita, that is the Ghetto President, eh? And akarelease pale ngoma, alafu baadaye kidogo tumeona juzi amepata kufanya interview pale ndani ya that is 8K TV, akasema kwamba ni kwamba is like watu wa kujitokeza. Do you think that indeed watu walipata kuboycott exactly kutokuja kwa the EP listening yake ambayo ilifanyika pale Kibera Art District?
So first, I wouldn't want to really talk about that because number one, H is one of the dopest rappers tunajua mtaa. Kijana ako deadly, eh? Now, I don't know why people didn't come, but alikuwa na wase. Can you also understand? Don't expect hundreds of people kwa event yako ndio ikuwe ati people came. One of the 10 people that came, hata kama 20 ama ni 50, manze, hiyo ndio number. Tuache kuangalia kwa nini sana ati oh lazima iko imejaa. Mimi nikifanya my first event manze nilikuwa na watu kidogo. So ni consistency. The more you do things, the more you attract people. Now, number one about H, I don't know the criteria he used to invite artists.
So sijui, unajua pia it all depends with how you approach me. Venye utani approach itaniamulia yenyewe mimi nataka kwenda issue ama sitaki kuenda. That is one. Number two, mi naweza ongelea timing. He had a very wrong timing ya event yake. It was very wrong timing. People are just coming from Christmas. You have the entire December to do this event. For me, angefanya hii event hiyo time ya December huko ingekuwa fiti. Tarehe 4 watu washa spend bla bla bla, alafu umeka event wase wanafaa kulipa and all that. People hapo sahii wase wanafikiria story ya back to school.
Nafikiria back to school.
So January vile iliingia tu hivi, kila mtu akaanza kufikiria back to school. Hakuna mtu anataka kufikiria story ya usanii, ngoma, nini, performance and all that. Though he did well, the event was well. Pia nafikiria the marketing bit, the marketing part of it haikuwa so clear. Naambianga wase, everything you do that you need people to come, you must market. Marketing ni lazima. So marketing kidogo ilikuwa shaky, but the event ilikuwa successful. For me nataka bado kumwambia manze congratulations man. Si rahisi, pulling up an event is not easy. Niliona aliongea vitu aliongea zote, yeah, he's right, ako kwa sako yake kwa nini, but some things that I learned tu akinini akiendelea, but siwezi sema ili fail. The event was dope. The event ilikuwa event fiti manze. Mi siwezi anza kunini, kila mtu huanzia mahali, hakunanga mse tu kuja kama ameblow ama amefanya kitu. Nimestream hiyo album yake, he has some really dope music in there, so tu ni aendelee, asikufe moyo. Alafu stop calling people out. Kama ili happen mse alikam, kuna mtu wako kama mtu pengine bado alikuwa ocha, kuna mtu alikuwa na issues zake, so usiweke ni kaa ilikuwa lazima mse akam. Mse atakuja akitaka, so si must. Hata wewe naweza kuita show yangu na ukose kukam juu ya nini zako, reason zako. Pengine ya next naweza kuja. So it's not about, let's just keep good relationship with other artists and also with our fan base, yeah. And most important, tukue disciplined. So I don't want see hata about yeye pekee, but all any other artist, tuko tu na hiyo discipline. Alafu mi kitu najua lazima pia tukuwe nayo ni manze vile tu nimesema, let's learn the approach language. Lazima ujue ku approach wase, pengine venye ulini approach si venye uli approach mse fulani. So how you approach people ita determine venye wase wata show up kwa shughuli zako, na pia how you show up kwa activities za wase wengine. Wewe show up kwa activities za au wase wengine, ama wewe unataka yako ndio wase wa nini. So hizo pia ni some other things zenye lazima to get, but so far so good manze. This year to keep the fire burning, to make sure tumefanya vitu venye zinafaa na tutaanza kuona mazao. Thank you so much.